Ni kweli tumekuwa na ratiba ya maombi, tulitangaza maombi na tumekuwa na maombi ya siku 21 na tumemwona Mungu sana. Tulialikana kuomba na nilitoa ufafanuzi kwa nini tuombe, kwa sababu uhai wa Mkristo ni maombi, na Yesu mwenyewe, sisi kama Wakristo, Kristo mwenyewe ambaye ni Yesu aliomba sana. Kwa hiyo nguvu yetu ya ushindi na uhai wa maisha ya kiroho yako kwenye maombi. Na tumemaliza maombi hayo ya siku 21 na sasa tunaendelea na mikesha. Hata Ijumaa iliyopita tulikuwa na mkesha na tulimwona Mungu sana. Maombi ya mkesha ni mazuri, yanampa uhai Mkristo, yanampa uhai Mkristo. Yesu anawaambia wale akina Petro kwamba mmeshindwa kukesha hata saa moja. Mwisho akawaambia basi ombeni ili msiingie majaribuni. Kwa hiyo bila maombi, yanapoibuka majaribu, huna namna ya kuyashinda, kwa sababu majaribu asili yake ni rohoni, na kwa sababu asili yake ni rohoni, lazima uwe na nguvu za kiroho kuzuia changamoto ambazo zinaasisiwa katika ulimwengu wa roho. Tunaelekea mwisho wa mwaka. Mwisho wa mwaka kuna vitu vingi sana vibaya sana, ajali zinatokea sana, yani watu wanakufa. Baadhi ya mikoa huwa kuna tohara ambazo hata serikali inazikataza na huwa zinafanyika mwisho wa mwaka. Kwa mwisho wa mwaka kuna vitu vingi, watu wanatoa kafara. Sasa unapokuwa Mkristo unapaswa pia kumaanisha sana kwenye maisha ya kiroho mwishoni mwa mwaka, ili kushinda hivyo vita, ili at least hata ikitokea familia yako inataka kukumbwa na mabaya, kama umesimama kwenye maombi, hayo mabaya yanaweza yasipate. Maombi yanasababisha uponyaji kwenye maisha ya kila siku. Maombi yanaepusha mpaka mikosi. Mikosi. Unaomba mikosi inatoka, kwa sababu mtu unaweza ukajikuta kwenye maisha yako ya kiuchumi una mikosi tu. Kile unachofanya kinaharibika. Kile unachofanya kinaharibika. Biashara zinaharibika. Ndoa zinaharibika. Unachukua mkopo ili ufanyie miradi mizuri. Unachukua tu mikopo siku hiyo. Kwenye ukoo kuna msiba, mtu amepatwa ajali, imradi tupige jambo lolote ambalo linakutaka uzitumie zile fedha. Na unapozitumia pesa ambazo ni za mkopo, mahali umekopa, ukiwaambia kwamba nilizitumia kwa dharura ilijitokeza, hawatakuelewa, kwa sababu umekopa lazima ulipe. Ndio maana leo watu wana madeni makubwa hayalipiki, lakini huyu anayehangaika kulipa na ameshindwa kulipa, haina maana kwamba alizichezea zile fedha. Alikutana na dharura ambazo hazizuiliki, lazima tu zile fedha aitumie. Kumbuka mtu mmoja kule Mwanza alichukua mkopo mkubwa milioni kama 16. Anafika nyumbani, alikuwa kwamba anaenda kumalizia nyumba yake. Anafika tu nyumbani, anaambiwa mtoto alikuwa anatoka shule amegongwa na gari, na ile gari haijasimama imekimbia. Mtoto amevunjika miguu yote, amekatika au mfupa wa hapa. Kwa matibabu yalikuwa magumu, akapelekwa mpaka Nairobi, mpaka amekuja kuimarika. Zile fedha zipo, lakini anahitaji kurejesha. Sasa sio kila matukio ambayo yanatokea yanakuwa yamekusudiwa. Mengine ni makusudi mahususi ya adui, ili tu mtu fulani awe na maisha mabaya.